Mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC Dr. Benson Ndiege ametoa maelekezo mahususi kwa viongozi wa vyama vikuu vya ushirika, ambapo amewataka kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima yanapimwa kupitia mizani ya kidigitali. Dr. Ndiege ameyasema hayo hii leo mkoani Mtwara katika mkutano na waandishi wa habari ambao ulikuwa na lengo la kujadili kuhusu uzinduzi wa kiwanda cha kubangua korosho kinachomilikiwa na chama kikuu cha ushirika TANECU Limited pamoja na maandalizi ya msimu wa masoko ya korosho mwaka 2024-25 kupitia vyama vya ushirika wa korosho.
Wazitunze vizuri. Kuna sehemu nimewahi kusikia mizani imepelekwa pale, wameacha mpaka mvua imenyeshea. Yaani wanataka namna fulani ambayo ile mizani isifanye nini, isitumike. Lakini hizi lazima zitumike kwa sababu sisi wote tuko kwa ajili ya kumlinda mkulima. Kwa maana hiyo, viongozi wa vyama vya ushirika, tukianza na vyama vikuu korosho, hakikisheni mizani zinatumika. Vyama vya msingi, wajumbe wa bodi pamoja na wale managers, tunasema wale makatibu, hakikisheni mizani inatumika. Wakulima, ukipeleka mzigo wako kuuza, hakikisha unapimiwa kwenye mizani ya kidijitali. Na hawa ndio ambao wanaweza kusaidia sana, kwa sababu mkulima akicollude, akifanya nini, yani akikubaliana na manager, anaibiwa yeye. Kwa hiyo wewe ukienda pale mwambie mimi nimeshaambiwa kuna mizani ya kidijitali, iko wapi? Ile mizani akipima kwanza anaona pale imeandikwa kama ni kilo 50 inaandikwa pale kilo 50, anaiona kwa macho yake. Lakini hiyo mizani inaunganishwa na simu yake. Kwa hiyo inatakiwa akipima pia aione message inaingia kwenye simu yake. Na kwa maana hiyo zile taarifa ataziona yeye, zile taarifa zinaenda kwenye chama chake cha msingi, zile taarifa zinaenda kwenye union, zile taarifa zinaenda kwenye chama, na mimi kwenye ofisi ya mrajisi. Hii ina lengo la kuongeza uwazi, ina lengo la kumlinda mkulima ili aweze kupata mzigo ambao fedha kulingana na kazi aliyofanya.
Naye kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Francis Alfred amesema kwamba kama bodi ya korosho wamejipanga kuhakikisha wanaendeleza ushirikiano ili msimu wa korosho mwaka huu kusiwe na changamoto yoyote.
Na kama alivyosema mrajisi, Bodi ya Korosho, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo chini yako vyama vikuu vya ushirika, bodi ya usimamizi wa ghala, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwaka huu tunakwenda vizuri zaidi. Na sehemu moja ambayo imekuwa ikitusumbua sana, siongee mengine ambayo ameshasema tayari mwenzangu, kwenye upande wa waendesha ghala, tunawaambia kabisa waendesha ghala, mwaka huu mwendesha ghala ataangaliwa na bodi ya usimamizi wa ghala ambayo imempa leseni, lakini pia wenye mali kwa maana ya ushirika na wakulima watafuatilia mizigo ghalani kuhakikisha yule mnunuzi anayemuuzia korosho kile ambacho anampa kwenye catalog, kweli siku ya siku akienda kuchukua kwenye korosho kwenye ghala akute kama ilivyo kwenye catalog. Maana sasa imekuwa ikitokea kwamba tunatengeneza catalog, vyama vya ushirika vinatengeneza catalog, vinamuuzia mnunuzi, vinampa mnunuzi, mnunuzi analipa fedha kwa kuangalia taarifa zilizoko kwenye catalog. Anakwenda ghalani anakuta mzigo uko tofauti. Mnunuzi ukitoa catalog leo ya kwanza akaenda kuchukua mzigo akakuta ule mzigo uko tofauti, ubora labda uko pungufu au hajapata mzigo wote. Kwenye minada inayofuata anakwenda kuanza kutoa bei ndogo. Sema anajua kumbe kichwa kwenye catalog sitaweza kupata nikienda ghalani. Matokeo yake athari inakwenda kwa mkulima. Kwa mwaka huu tunataka tuhakikishie wanunuzi kwamba taarifa watakazoziona kwenye catalog ndio mzigo watakwenda kuukuta ghalani.
Ni kuwaomba wananchi wote wa maeneo ya Mtwara, lakini pia kwa Tandahimba na Newala, tujitokeze siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 kwenye uzinduzi ule. Kama mlivyosikia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba mwenye Wizara ya Kilimo atakuja pale kwenye uzinduzi, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Kwa hiyo niseme kwamba Wanatandahimba na Newala tujitokeze kwa wingi, kwa sababu ni ukombozi. Kitendo cha kuwa na kiwanda kile cha kubangua korosho, tunataka kuongeza thamani ya mazao ya wakulima. Kwa hiyo sasa Wanatandahimba na Newala maisha yetu yatakuwa yameboreka. Kwa hiyo kikuu
Kuboresha. Na mimi niwaambie kama Mtwara mlikuwa mjafahamu, wenzetu wa mikoa ya kaskazini, kwa maana kule kwenye pamba, Wameanza kutumia mizani za kidijitali, hakuna malalamiko ya aina yoyote. Tukienda jirani hapo Lindi, wametumia kwenye ufuta, hakuna malalamiko ya aina yoyote. Wametumia pia kwenye mbaazi, hakuna malalamiko ya aina yoyote. Ina maana wakulima wameridhishwa na matumizi na uwepo wa mizani za kidijitali. Lakini sina shida kubwa sana na uelewa, kwa sababu wakulima Wanachingwea ndio hao hao wakulima wa korosho Tandahimba na wapi na Newala. Wakazi wa Lindi ndio hao wakazi wa Tandahimba na Newala, pamoja na maeneo ya Masasi na Nyumbu na Mtwara mjini. Kwa hiyo niwatoe hofu kabisa, wakulima wana uelewa mkubwa sana na hizi mizani wamezipokea kwa mikono miwili, kwa sababu wamekubali kwa asilimia kubwa kwamba zinaondoa ile changamoto ya baadhi ya makarani ambao sio waaminifu kuwapunja wakati wanapoenda kuyapima mazao yao.
Uzinduzi wa kiwanda hiki kikubwa cha kubangua korosho unatarajiwa kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Kwa mujibu wa maelezo ni kwamba kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kubangua tani za korosho 3500 kwa mwaka. Hakika huu ni mwanzo mzuri wa kupiga hatua kwenye sekta ya kilimo.